Ushirika ni nyenzo muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi na maendeleo ya kijamii. Ukitaka watu wengi waweze kufaidi uchumi, ule tunaoita uchumi jumuishi, ni kwa kupitia ushirika, kwa sababu yule ambaye anacho na yule ambaye hana watashirikishana ili waweze kufanya shughuli zao za kimaendeleo na shughuli zao za kijamii. Kwa hiyo maadhimisho haya ni muhimu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna vyama vya ushirika vingi sana. Tuna vyama vya ushirika kwa jumla vipo zaidi ya 6,000, lakini vipo vyama vya mazao na vingine. Sasa kuna hivi vya akiba na mikopo ambavyo vimemgusa kila mtu. Sasa ni lazima tukae pamoja ili kuweza kutafakari tunaenda wapi na vyama vyetu tunawezaje kujifunza ili tuweze kushirikishana. Kuna watu wametoka vijijini, kuna watu wametoka mijini. Kuna vyama vya ushirika vina nguvu kweli sasa, kama mlivyosikia kwenye baadhi ya hotuba zetu, ushirika na mikopo umeshika, SACCOS zimeshika namba 3 katika utoaji wa mikopo. Kwa hiyo tunapokuja pamoja wana ushirika wa akiba na mikopo, tunatafakari kwanza tulikotoka, pili tunaelekea wapi ili tuweze kuimarika kiuchumi na kijamii, lakini tunataka kushare ule uzoefu wetu. Ambacho tumesisitiza leo ni kwamba kuendesha ushirika ni kama kuendesha sekta zingine zozote. Zinahitaji utaalamu, zinahitaji maarifa, zinahitaji skills za aina mbalimbali. Kwa hiyo tumewaasa wanaushirika na hasa wale viongozi na zile bodi waendelee kujifunza, waendelee kupata mafunzo kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, chuo chetu, kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kutoka SCCULT, kutoka TFC na wengine wote ambao wanatoa mafunzo ili vyama vyetu viendeshwe kwa weledi. Cha muhimu tunataka vyama vya ushirika wa akiba na mikopo viendeshwe kwa weledi ili viweze kufikia malengo yake.